Kwanza kwa kuwashukuru viongozi wa dini, wasanii, naona tuna wanasiasa na baadhi ya ndugu zetu kutoka asasi za kiraia kwa kujumuika na sisi mchana wa leo. Kama mtakuwa mnakumbuka au kama ilivyo kwamba tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2015 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa walisign kuanza ukurasa mpya wa maendeleo endelevu au kwa lugha wenzetu wanasema Sustainable Development Goals, baada ya kuwa tumehitimisha ile miaka 15 ya Millennium Development Goals. Sasa hao wanachama wa Umoja wa Mataifa ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo tuliridhia, tulisaini kwamba tutatekeleza maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals kwa Kizungu, pamoja na ajenda ya 2030. Tarehe 26 tunaita kwamba ni wiki la maadhimisho au ni wiki la matendo ya utekelezaji wa hayo malengo ya millennium. Sasa tunafahamu kwamba malengo ya millennium yako 17. Tunajaribu kuangalia kila nchi ina msisitizo wake, yalipangwa toka hapo juu yaweje, utekelezaji wake ukoje. Sasa hayatekelezwi sawa, huko ni Umoja wa Mataifa, lakini tunashuka mpaka hapa chini kwanza kuangalia kila nchi inatekeleza namna gani. Sasa turudi kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu wa 2020 tunaposema tunajaribu kuangalia, wenzetu kwa kizungu wanasema Global Week for Actions. Global Week for Actions. Sisi kama asasi za kiraia duniani tunajaribu kujiangaliza kila nchi imetekelezwa namna gani. Sasa kwa bahati nzuri hapa Tanzania huwa tuna, sijui Kiswahili kizuri sana mtanisamee, huwa tuna kitu tunaitwa GCAP, Tanzania GCAP Coalition. GCAP ni mtandao au ni kampeni ya kupambana na umaskini duniani. Wanasema ndio kampeni kubwa sana kupambana na umaskini duniani, inaitwa GCAP, Global Call for Actions Against Poverty. Sasa hii huwa iko inaanzia huko juu duniani, inashuka bara la Afrika, inakuja katika kila nchi. Sasa sisi tunaadhimisha hili wiki kwa kuungana na hao wenzetu. Kwa hapa Tanzania, niseme tu kwa ujumla, haya maadhimisho ya mwaka huu huwa tunafanya tuko wengi, na kwa mwaka huu bahati nzuri sawa, nimeshasema natoka Saringo ni Tanzania chapter na Action for Change, lakini tuliungana vile vile na ndugu zetu wa Tango pamoja na GCAP Africa katika kuona kwamba tunafanya haya maadhimisho kwa hapa Tanzania. Tunafanyaje haya maadhimisho? Kwa huko duniani kila nchi, si tuko kwenye matendo, kila nchi inaangalia ni kitu gani kifanyike. Na kwa hapa Tanzania tumekuwa tukijiangaliza. Kwa dunia nzima tunafanya haya maadhimisho tukiwa tuko kwa dunia nzima tuko kwenye janga la corona ambalo kila mmoja ameshuhudia limetuathiri namna gani. Kwa hiyo moja kwa moja hili janga la corona litakuwa limeathiri utekelezwaji wa maendeleo endelevu. Sisi kwa hapa Tanzania, naomba tu nirudie kusema tena kwamba tunamshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa jinsi alivyotuongoza katika kupambana na hili janga la kirusi cha corona. Tofauti na nchi zingine, hakutufungia. Hata kama kuna kipindi kifupi tulifanya kazi tukitokea majumbani, tukiwa majumbani kwetu, lakini haikuwa muda mrefu. Hata kama sasa hivi kuna watu najua bado wanafanyia kutoka majumbani, lakini yeye kama baba wa taifa, kama kiongozi wetu kwa sasa, aliweza kutuweka katika mazingira ambayo tuliondokana na ile hofu, tukapambana na hiki kirusi tukimwamini kirusi cha corona, tukimwamini Mungu yuko juu pia ya kirusi cha corona, tukashinda. Na naamini kabisa mnafahamu dunia nzima tumekuwa kama mfano. Kwa hiyo tunaadhimisha tukiangalia utekelezwaji wa malengo endelevu, yani Sustainable Development Goals, tukiwa dunia nzima inatusifia, inatushangaa njia tuliyoipitia katika kupambana na virusi vya corona. Lakini wakati huo huo tunaposema dunia nzima tunaadhimisha ili wiki la vitendo katika utekelezaji wa mambo ya maendeleo ya maendeleo endelevu. Lakini wakati huo huo wiki hili wenzetu Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linakutana pale New York. Kwa hiyo hata haya tutakayoyazungumza leo na kujadiliana leo moja kwa moja yatakwenda kuwa sehemu ya majadiliano kwa wenzetu ambao wamefanikiwa kufika pale New York. Kutokana na hili janga la corona, sio kila nchi inaweza ikasafiri kwenda Marekani sasa. Kwa hiyo wale wenzetu wa asasi za kiraia pamoja na watu wengine ambao wako huru kuingia Marekani, sasa hivi wako Marekani Wakijadiliana haya mambo kwa pamoja. Lakini vile vile tunaadhimisha miaka 5 ya maendeleo endelevu tangu mwaka 2015 mpaka sasa hivi utakuta ni miaka 5. Kwa hiyo tunaadhimisha. Vile vile sanjari na hiyo tunaadhimisha miaka 5 ya ajenda 2030. Lakini kipekee sana kwa Tanzania mwaka huu tunaadhimisha haya matendo ya utekelezwaji wa malengo endelevu, sisi Watanzania tukiwa katika kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ukiangalia katika yale malengo ya maendeleo endelevu unakuta lengo la 16 linazungumzia amani. Sawa, tuachane na mambo ya demokrasia, sijui tuachane na nini. Hebu tujikite katika lile lengo la 16 linalozungumzia habari ya amani na usalama. Tumekuwa tukijiuliza kama asasi za kiraia Tanzania tunapoadhimisha ya maadhimisho, hivi wenzetu wanaopanda kwenye majukwaa wakitafuta kura zetu hapo tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2020 wanatuahidi nini? Sisi Watanzania tunajua amani ni wajibu wa kila raia. Amani ya nchi ni wajibu wa kila raia. Sisi tukisimama katika zamu zetu kama raia wa Tanzania, tunapenda na tuko tayari kuilinda na kuidumisha amani yetu ya Tanzania. Tunataka kubaki salama. Hatuwezi kubaki salama kama hatuwezi kuilinda na kuitetea amani yetu. Hailindwi kwa maneno tu, inalindwa na kwa vitendo pia. Sasa tuwapime hawa wenzetu wanaopita kwenye majukwaa. Sisi Watanzania wapenda amani, hivi tarehe 28 mwezi Oktoba 2020 tukiwapa ridhaa yetu ya kukaa kwenye madaraka katika nchi hii, wanatuahidi nini? Tuwapime. Je, wataendeleza amani tulionayo Tanzania au watatuingiza kwenye majanga ya mchafuko wa amani? Sisi tunamwomba Mungu na tunawaomba hao wanaopita kwenye majukwaa kuomba kura zetu watuhakikishie na watuambie hii nchi itaendelea kuwa nchi ya amani na kila wenye matatizo wataendelea kuiona Tanzania kama kimbilio la sehemu ambayo ni ya amani. Lakini vile vile janga la corona tunajua limekuja limeongeza mzigo kwa watu wa makundi maalum, hususan wanawake, wasichana wenye ulemavu. Na makundi maalum sitaki kuyaainisha size, lakini kuna wasichana na kuna wanawake na wasichana wenye ulemavu wako kiaina yake. Hawa wanaokuja kuchukua nchi yetu wanawapa nafasi ya namna gani? Kwa sababu malengo endelevu yanataka asiachwe mtu yoyote katika maendeleo ya nchi, asiachwe mtu yoyote katika haki. Sasa hawa wenye ulemavu hasa wanawake wana mzigo wa aina yake, na korona imewaacha pagumu zaidi. Hawa viongozi wetu wanawapa kipaumbele cha namna gani? Kwa hiyo kuna mambo mengi katika uadhimishwaji wa hili wiki la vitendo kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kuna mambo limeangaliza, ukiangalia kwa dunia nzima imeangaliza katika mambo ya usawa. Ukiangalia kwa dunia nzima tumekuwa tukiomba Umoja wa Mataifa uweke mfuko maalum kwa ajili ya tiba au kwa ajili ya kupambana na janga la corona. Tunautaka Umoja wa Mataifa kupitia World Health Organization WHO wawe na mfuko maalum wa kuilinda jamii kwa ajili ya majanga ya kiafya namna hii. Tunaomba uwepo mfuko wa namna hii ili yanapotokea majanga. Mimi nilikuwa najaribu tu kuangalia, hebu angalieni tungepata kama ile hali waliopata Waingereza, Marekani, Italia, wa China, hivi lile janga kwa ukubwa ule, sawa lilikuwepo Tanzania, lakini kwa ukubwa ule lingeanguka hapa kwenye nchi yetu tungefanya nini? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Sawa, tulipata hiyo shida, haikufikia ile ngazi ambayo kiwango ambacho ilifikia katika nchi zingine, lakini bado narudia tena, kwa kweli kama kuna kitu kimojawapo ambacho rais wetu alitumia hekima ni namna alivyotuongoza katika kukabiliana na tatizo. Lakini vile vile tunapoadhimisha wiki hili tunaangalia haki za kiraia, tunaangalia, nimeshasema, haki za kijinsia na haki za wanawake pamoja na makundi maalum, lakini vile vile tunaangalia na haki ya viumbe hai na utunzaji wa mazingira kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi au climate change. Tunajaribu kujiangaliza pia na kutoa mwito kila nchi ifanye nini. Alafu vile vile tunajiangaliza kwamba kila nchi inafanyeje kurejesha hali iwe ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya janga la corona. Kwa hiyo ni mambo kama hayo Tumekuwa tukijiangaliza na kuwakumbusha viongozi wetu na kujikumbusha sisi wenyewe. Sasa kwa nini mimi nimesema tujadiliane? Ukisoma katika dunia nzima kuna wito kwa Umoja wa Mataifa, utakuta kuna wito wa muda wa mfupi, wito wa muda mrefu, yani kuna matakwa au wengine wao wanasema demands. Lakini mimi nilikuwa sipendi leo hii sisi tuingie kwenye demands. Nimeshasema kwamba hili ni wiki la matendo ya utekelezaji wa maendeleo endelevu. Tumefanya kwa uchache huu, nashukuru, lakini kila kundi limewakilishwa hapa. Pengine tungekuwa na majadiliano ya dakika mbili tatu, tusikie hivi vitu mimi nimesema, vingine vimetoka huko juu. Sisi kama Watanzania tumesema nini na tunataka nini? Na pamoja na wanahabari, ndio maana tukusema hii sio press release. Yaani hata watu habari tuchangie tunataka nini kwa pamoja. Tumeadhimisha mwaka huu, lakini kumbukeni haya ni maadhimisho yanayotakiwa kufanyika kila mwaka. Hata mwakani tutakutana na maadhimisho kama haya. Mwaka unaofuata tutakutana na maadhimisho mpaka kama haya, mpaka tuje tuyakamilishe hapo hii ajenda yetu ya 2030, nyingine 2060, mpaka tuje tukamilishe kwa hatua kwa hatua. Sisi tufanye nini kama Watanzania? Pengine tungekuwa huko nje. Kwa wale tuliokuwa nao miaka iliyopita wakati wa maadhimisho ya Millennium Development Goals, GCAP, mnakumbuka tulikuwa tunaandamana, tunaenda Mnazi Mmoja, tunaenda Biafra, tunatoa matamko yetu kwa serikali, tunatoa matamko yetu kwa Umoja wa Mataifa, tunatoa matamko yetu kwa Watanzania kila mahali. Sasa hatujataka kwenda huko kwenye viwanja, tumeona tukae hapa tuzungumze. Pengine mwakani mnaweza kukuta kwa wingi wetu tunarudi na mabango yetu, tunasema tunaomba hiki, tunataka hiki, tunafanya hivi. Tena tutakuwa na viongozi wapya wengine madarakani. Hata kama Mheshimiwa Magufuli anaweza karudi, lakini sio automatic. Ndio maana anatakiwa kupigiwa kura. Kwa hiyo akirudi tutasema ni kipindi kingine cha miaka 5. Anatuambia nini? Miaka 5 hii imeisha, sawa. Inakuja mitano mingine akipata ridhaa. Lakini kuna wabunge wanaweza kawa wamebadilika, kuna madiwani wanaweza kawa wamebadilika, wengine wale wale, lakini miaka 5 ni miaka mipya. Wanatuambia nini katika haya mambo ya utekelezwaji wa maendeleo endelevu, utekelezwaji wa Sustainable Development Goals katika nyanja za maendeleo na kadhalika na kadhalika. Karibuni sana tuweze kujadiliana, tuwe pamoja, ataongoza mjadala. Mimi ya kwangu ni hayo.